Naam, habari ya saa hii, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Zamani mimi niliwatengenezea video hii hapa huku YouTube na niliwafundisha jinsi ya kujua mtu aliyekublock WhatsApp. Kwa hiyo watu wengi walijua utajuaje mtu amekublock WhatsApp. Sasa leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuji unblock, yaani mtu mmoja alikulamba block, wewe msurprise uji unblock mpaka jamaa ashtuke. Huyu mtu si nimemblock huyu, mbona anatuma message na nani kawaida. Sasa ni trick moja ndogo sana, lakini ukiijua hao utakuwa ni mwamba. So jambo la kwanza ujue kwamba mtu akikublock WhatsApp atakuwa ameblock namba fulani, yani specific number ambayo wewe ukimtumia message atakuwa hazioni, status hazionekani. Ndio mojawapo kati ya dalili za kwamba huyu jamaa ameshakulamba block. Sasa ili wewe uji unblock inabidi ufanye kitu kimoja. Kwa mfano WhatsApp yako ikawa ndo hii hapa. Sasa naogopa kufungua WhatsApp hapa YouTube huwa wanasema hivi, ukionyesha namba za watu ni illegal. Yaani namba za watu inabidi zisionekane kirahisi rahisi. Lakini anyway, ngoja nikuelekeze wewe. Labda ukiingia tuseme hapa tuseme kwamba WhatsApp block. Tushike kama mtu mmoja ambaye amekublock WhatsApp. Ehe. Kwanza ukitaka kujua kama kuna namba ambayo imeblokiwa WhatsApp, unafungua kwenye settings, unaenda kwenye sehemu blocked contact. Kama hakuna haijablokiwa utaona imeandikwa no contact, no blocked contact. Lakini sasa kama unataka uji unblock inamaanisha hivi. Kwa mfano labda wewe una namba yako ni labda 0611 12 13. Si amekublokia hiyo namba, wewe chukua simu yako, sawa? Nenda kwenye WhatsApp, badilisha line nyingine. Sajili line nyingine WhatsApp. Halafu ukisajili line nyingine, yeye atakuwa ameblock line A, ile line B ambayo umesajili upya, yeye hajaiblock kwa kuwa haijui. Kwa hiyo unachukua hiyo line, unaisajili, unamtumia message kwamba ndugu yangu umeniblock. Kwa nini umeniblock hivi na vile na vile na vile, unapambana naye. Ukiona ameshtuka tena, unaenda unachukua nani, unachukua namba nyingine unaisajili. Ukiona ameshtuka tena, unachukua namba tatu unaisajili. Ukiona ameshtuka, unachukua namba 4 unaisajili. Ukiona ameshtuka tena, nenda kwenye simu ya rafiki yako mtumie message. Yaani wewe hawezi kublock namba zote hizo, utakuwa ni muongo. Nenda kwa rafiki yako mwambie naomba simu yako. Umemsave fulani, atakwambia nimemsave, naomba niwasiliane naye, mfuate, mwambie oya, kwa nini umeniblock kwenye namba yangu? Mtapikie pale, shida zako zote pale. Hiyo kesi itakuwa rahisi sana. Bwana, ukitaka ujanja mwingine kama yani ujanja ujanja tu, una subscribe hapa. Bye bye.